Safari yetu itaanza saa 12.
Namleta Mama Samia, namleta Suluhu Hassan, namleta Amiri Jeshi Mkuu, mtetezi wa wanyonge, mpenda haki.
Leo tarehe 14 treni yetu ya kisasa imeanza rasmi safari zake kutoka Dar es Salaam kuja Morogoro lot 1, na imefika salama. Itegemewa kufika hapa saa 1 na dakika 49, imezidisha kama dakika 3 au 2 hivi, na hiyo ni kwa sababu ni kawaida, kwa sababu ya usimamaji wa vituoni, na ilikuwa ni mara ya kwanza. Kwa hiyo tuko na nyinyi hapa kwa kuzungumza nanyi kwa ufupi sana. La kwanza, hii ni jambo la kwanza na la kihistoria katika nchi yetu na katika ukanda wetu wa Afrika na Afrika Mashariki. Kama mnavyofahamu, huwa hatunaga desturi ya kusherehekea ushindi. Kama huko nyuma hatukuwa tunasherehekea ushindi, safari hii lazima tusherehekee ushindi, lakini tukiambatanisha na kumwombea Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye yeye ndiye mbeba maono. Ninyi mnafahamu alipokuwa anaingia madarakani tulikuwa tumeanza lot 1 na lot 2 peke yake. Na lot 1 tulikuwa asilimia 83, lot 2 asilimia 57. Leo ninapozungumza na nyie kwa niaba ya Waziri wa Uchukuzi Mheshimiwa Profesa Makame Mbarawa, lot 1 tumeshaanza rasmi safari za kutoka Dar es Salaam mpaka hapa Morogoro, na lot 2 tunategemea kuanza tarehe 25 mwezi ujao wa Julai 2024. Na lot 3 tayari mkandarasi yuko site, lot 5, lot 4, lot 5, lot 6 mpaka lot 7, kwa maana kutoka Dar es Salaam mpaka Isaka mpaka Mwanza, na Dar es Salaam mpaka Kigoma, na Dar es Salaam kutoka Uvinza mpaka Msongati. Hili ni jambo la kihistoria, na kutokana na furaha hii, wakati tunatoka Dar es Salaam, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ametuelekeza na mkurugenzi alishaanza kutekeleza, wale watakaosafiri kwa leo kama ishara ya kusherekea, amesema watapanda bure. Kwa hiyo wale waliotoka Dar es Salaam kuja Morogoro na kutoka Morogoro kwenda Dar es Salaam amelipia yeye kama shukrani. Kwa kweli tumpigeni makofi.